Dr. Saidi Sima ni mwenyekiti wa Chama cha Hisabati Tanzania, kwa tunaita MAT CHAHITA. Kama ilivyodokezwa ni kwamba leo tutakuwa matokeo ya mitihani yetu ya mashindano kwa somo letu la hisabati hapa nchini. Kwa hiyo ni mitihani ya kitaifa ambayo ilifanyika mwezi wa 8. Kwa mujibu wa hii taarifa ya leo, nisome kama ilivyo hapa. Mwaka huu 2024 MAT CHAHITA kwa kushirikiana na idara ya hisabati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam iliendelea na uratibu wa mashindano ya hisabati ya kila mwaka. Mashindano haya ni moja ya shughuli kuu ya Chama cha Hisabati Tanzania MAT CHAHITA, yajulikana kwa jina la Tanzania Mathematical Olympiads, kwa kifupi TAMO. Mitihani hii ilifanyika tarehe 8 mwezi wa 8 2024 kwa wanafunzi wote wa O level na A level. Lengo kuu la mitihani hii ni kuibua na kutambua vipaji kwa wanafunzi na kuweza kuwapatia fursa zaidi ikiwemo kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Washiriki wa mitihani ya kitaifa wa MAT CHAHITA hasa waliofaulu vizuri huweza kushiriki katika mitihani inayofuata ya mashindano ya kimataifa ambayo ipo ya aina tatu: ya Afrika Mashariki IAMO, Afrika ya Afrika inaitwa PAMO na ya dunia ambayo inaitwa IMO kwa vifupi vyake. Malengo mahususi ya mitihani hii ya mashindano ni kama ifuatavyo. Najaribu kuorodhesha kama matano hivi. Kwanza, kuongeza na kujenga uelewa, hamasa, utayari na ufaulu wa somo la hisabati kwa wanafunzi ikiwa ni nyenzo kuu ya maisha. Namba mbili ni kutoa motisha kwa wanafunzi kupenda hisabati, ushiriki. Wanaoshiriki watapewa vyeti na pia watapewa zawadi wanaoshinda katika mashindano haya. Namba tatu, kuleta ushindani katika mbinu za kufanya maswali ya hisabati, kwa sababu katika mashindano haya wanafunzi wanakuwa na uwezo fulani, mbinu mbalimbali katika kutafuta jibu la swali husika. Namba nne ni kuweza kutambua vipaji mapema kwa wanafunzi na ili kuweza kuendelezwa. Namba tano, kutathmini uwezo wa wanafunzi katika mbinu za kupata majibu. Namba sita, pia kuchochea na kutambua ubunifu na uvumbuzi kwa wanafunzi kupitia mitihani hii, na kuna uwezekano wa kupata ufadhili wa kusoma katika vyuo vikuu bora duniani. Namba saba ni kujenga ushirikiano wa kitaaluma na mataifa mbalimbali duniani kwa wanafunzi na walimu, kwa maana kwamba watakaposhiriki mitihani ya kimataifa ni sehemu ya kujenga ushirikiano wa kitaaluma. Hayo yalikuwa ni malengo. Katika mitihani hii tunaona mitihani hii haitumii mitaala ya kawaida ambayo inatumika katika mitihani ya Baraza la Mitihani ya Taifa NECTA. Kwa hiyo huwa ni mitihani ya aina fulani. Pia mitihani hii ni aina mbili. Ipo ya junior kwa maana kwamba kidato cha tatu na cha nne ndio tunapendeza wafanye, lakini pia ya tunaita senior ambayo ni ya kidato cha tano na sita. Katika mwaka huu jumla ya wanafunzi 1159 na zaidi ya sekondari 80 walishiriki katika mitihani hiyo, na katika hao walioshiriki 1159 wavulana walikuwa 621 ambayo sawa na asilimia 53 na wasichana walikuwa 528 sawa na asilimia 47. Na ukilinganisha na mitihani hii tuliyofanya mwaka jana 2023, mwaka jana washiriki wanafunzi walikuwa 812 na zilishiriki shule 54 tu. Na tukumbuke tu kwamba huu ni mtihani wa hiari. Kwa hiyo tunaenda kushawishi shule na wanafunzi, na shule anaweza kutoa wanafunzi watano, wengine wawili, wengine mmoja, wale wenye uwezo wa hisabati, na maana maswali yake huwa kidogo challenging. Kwa hiyo ndio maana huwa tunaenda katika shule zile ambazo zimekuwa na utayari. Hiyo nihitaje kuwa ni mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Morogoro, Dodoma, Iringa, Mbeya, Mwanza, Singida, Arusha, Kilimanjaro na mkoa wa Mjini Magharibi kwa upande wa Zanzibar. Na tuseme tu kwamba nchi yetu ina mikoa zaidi ya 31, lakini kwa sasa tuna mikoa michache sababu ya ufinyu wa bajeti. Pia kuna uhamasishaji mdogo kwa wanafunzi na utayari wao. Pia baadhi ya shule pia huwa hazijawa na utayari wa kushiriki hii mitihani, na ndio tunasema ni mitihani ya hiari. Hilo ndo unaona kwamba tunakuwa na mikoa bado michache. Bahati nzuri ni ile mingi ni wale ambao wana uwezo mzuri wa wanafunzi wenye vipaji maalum pia. Okay, lengo pia katika hili swala la ushiriki ni kuongeza mikoa yote Tanzania ili tuwasake vijana wenye vipaji maalum kila kona ya nchi yetu. Baada ya matokeo haya Washindi wa nafasi 10 za mwanzo kwa kila kundi, kwa sababu kuna makundi mawili ya O level na A level, watapatiwa vyeti vya kutambuliwa. Lakini tunatarajia kuwa na washindi watatu wa mwanzo kwa kila kundi watapewa zawadi. Zawadi hizi kwa ujumla huwa tunazitoa siku ya hisabati duniani kwa mwakani ambayo itakuwa ni tarehe 14 mwezi wa 3 2025. Lakini washiriki wote waliofanya mitihani hii watapatiwa vyeti vya ushiriki, kwa sababu ndio hitajio la vyama vya hisabati vya Afrika, Afrika Mashariki mpaka cha dunia, kwamba wale wanao uwezo huu wapewe vyeti. Nitoe shukrani nyingi kwa wafadhili ambao walitoa zawadi hizi. Mmoja wapo ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Tanzania Communication Regulatory Authority CRA walitoa zawadi, pia Barrick Tanzania na CRDB Bank walishiriki katika kutoa zawadi. Wito wetu kama chama cha hisabati sasa tunawakaribisha sana wafadhili wengine kwa ajili ya kutoa zawadi za washindi na kusaidia gharama za mashindano, kwa sababu ndio maana hatufikii mikoa mingi, kwa sababu ni gharama kuweza kuifikia. Hivyo taasisi mbalimbali tunaomba wajitokeze kutoa motisha kwa washindi, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza vipaji na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza na kuendelea kuboresha sekta ya elimu hapa nchini. Hivyo tunaomba mabenki ambao ndio watumiaji wa hisabati wengi, taasisi za mawasiliano kama vile Vodacom, Tigo, Airtel, Zantel na wengineo watuunge mkono katika hili. Pia na watu binafsi wanakaribishwa katika.
Nasia Karibu Manyama ni mweka hazina wa Chama cha Hisabati Tanzania Taifa. Napenda kuongelea juu ya ushiriki wa jinsia ya kike katika mitihani hii ya hisabati ya chama. Mwaka huu wamejitokeza, lakini bado ni ndogo. Angalia katika kundi la junior amepatikana tu mshindi mmoja wa jinsia ya kike, ambavyo nafasi zao ni chache na ufaulu wake ni chache. Pia tumewaangalia kwamba tuweke washindi 10 wa jinsia ya kike kuongeza motisha na kuongezea hamasa ya wanafunzi wa kike kuweza kushiriki katika mafundisho haya na kuweza kufaulu katika somo la hisabati. Pamoja na mtihani ya senior nao ni wachache sana. Ombi langu, wapo wanawake wanafunzi ambao wako mashuleni na wanaweza kufanya vizuri somo la hisabati. Wazazi, shule, marafiki, jamii, naomba tuwalete hao wanafunzi wa kike waweze kushiriki katika mashindano haya. Zipo fursa ambazo zinaweza kuwasaidia. Wengine wameweza kusomeshwa, kulipiwa ada baada ya kutokana na matokeo kama haya ya TAMO, yaani ya Tanzania Mathematics Association Olympiad. Kwa hiyo ninaomba sana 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 wanawake, wasichana mjitokeze kwa wingi katika kufanya mitihani hii.
Sylvester Rugeiyamu ni mwalimu wa hisabati hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya hisabati. Tunaendesha haya mashindano ya hisabati ni kwa sababu ya umuhimu wa somo. Kuna mahali ukiangalia kuanzia shule ya msingi kuja mpaka juu kwamba labda wazazi hawajui, watoto na uhakika wengi hawajui umuhimu wa hisabati. Lakini mtu anajua mtu yoyote kwenda kwenye science lazima awe na uwezo wa hisabati. Na hisabati ukishaichukia ukiwa chini, ukaiacha ukiwa chini, ujue itakuwa affect hapo baadaye. Lakini mimi mawazo yangu kwa wazazi, wito wangu kwa wazazi, watilieni watoto waipende hisabati, wasome hisabati. Mnaona nchi inavyobadilika, mnaona teknolojia inavyobadilika, mnaona AI inavyobadilika, wanaita akili bandia inavyoingia. Teknoloji imepaa kwa kiasi kikubwa, na msingi wa teknoloji ni hisabati. Kwa hiyo jumuiya, hata nchi, si wazazi tu, hata wizara, watoto wanapaswa kuelimishwa umuhimu wa hisabati. Watoto wanaikimbia hisabati, wanaita sijui majina gani, matokeo yake hawajui kitakachowapata baadaye. Kwa hiyo watoto wanapaswa kuelimishwa kuanzia primary, waipende hisabati. Mtoto akishaipenda hisabati primary, akienda mbele ni kitu chepesi tu, lakini akishaichukia akiwa primary inakuwa ni shida. Na utaona hapa matokeo, utaona tunavyoyaona ya olevu yalivyo.
Bado tuko nyuma, tunapaswa kutilia mkazo hili somo kwa sababu ndo msingi wa sayansi, ndo msingi wa teknolojia, ndo msingi wa maendeleo yote ya sayansi nchini.
Haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.